Yo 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 yo, habari zenu huko jamani, salama? Leo tena leo tuna maswali, alafu leo tumemtembelea Mwami, au sio? The King, King Rasta. Wewe kama mko mnamjua, tunamuita Rasta King, sio vile? Yaani ni Rasta King, ukisikia mwingine Rasta King unajua ni fake kabisa. Maana hapa Syracuse tayari tumeshakuwa na Rasta King, yani ni king wa marappers, king wa mapiano, king wa ma yani ngambo zote ipo. Ukimtafuta popote utampata. So na ameshaachilia couple of songs za kwake kwenye Rasta King, unaweza kaenda kazi search kwa wale wenye bado ya subscribe ama comment ama kumpata nafasi yoyote ile. Kwa hiyo unaweza katafuta Rasta King ukampata kule kule, yani yuko pale. Na leo kabisa tuna maswali machache tu. You know how it is, you know how we go down with it. So tuko na maswali machache tu na nataka tumuulize tusikie ngambo zake ni aje na vingine vinaendeleaje, au sio? Mambo vipi boss?
Ah, fresh fresh kama kawa.
Uko poa?
Niko poa, niko fresh.
Ambao umepotea masiku, ngoma hazigongi gongi kama zamani, vipi?
Ah, ngoma zinagonga, sema kuna nyimbo yenye nimetoa mpya inaitwa Fall in Love.
Ila fall in love. Oh, okay.
Zingine ziko nakuya soon, zinakuja soon yani, na niko na release album after this month album itakuwa.
Kwa hiyo mkwe ready au sio?
Yeah.
Kwenye album. Ile album inatoaje sasa?
Album
Ama hujaipa jina?
Sijaipa jina bado.
Wala itakuwa ni ngoma ngapi?
Itakuwa ni ngoma kama 10 hivi.
So 10 songs. Haya, poa poa kabisa. Kuna baadhi ya maswali, hii ilikuwa ni maswali zangu kipekee, ila kuna baadhi ya maswali wa fans walikuwa wanataka kujua kabisa kuhusu Rasta King na wasanii wengine wengine mbalimbali kwenye 2Po Gate. So leo kabisa kwenye 2Po Gate bana, tunamtembelea Rasta King, the king and the only Rasta. So kwa hiyo tuna maswali machache tu ya kazi like you guys requested. Kusema mlikuwa vijana mlitaka wafana. So kwa sasa go 2Po Gate ya post ya ilizi maswali tunayoyataka. So kwa sasa leo nimewaletea maswali, na if you keep asking yourself why my king today nowadays is the host, don't mind it. Mind your business and I'm minding mine. Just keep commenting and make sure you subscribe and comment, likes, do all that. So swali yangu ya kwanza kabisa ni kwa hata nikuulize, kitu gani unaweza kukifanya wengine wasanii hawawezi kabisa?
Kitu kenye naweza fanya kenye Wengine wasanii hawawezi.
Wengine wasanii hawawezi.
Kitu kenye naweza fanya, yani mimi kitu kenye naweza fanya ni yani mi I keep pushing up like yani hata nikuwe na yani sina uwezo wa kupambana pambana mpaka na Yeah.
Yani wewe give up. Yani wewe ni msanii mwenye ambaye hauwezi ku give up kwa kosa lolote.
Yeah.
Hata kama una hela unapambana huko huko tu.
Napambana mpaka matokeo yanatoka.
Ah, safi kabisa. Kwa hiyo ndio najua kuna wabaadhi wa wasanii wakishafika fasi wanazimika kabisa, maana Syracuse masi tumepoteza wasanii na ila tutagusa gusa huko, tutagusa gusa huko. Momu stay tuned, maana kuna wasanii wengi wameshazimika sana Syracuse. Yani New York imeshakuwa kimya. So kwa hiyo tutawasaka wote, yani ni lazima tujue tatizo ni nini. Sa kitu gani kipendi kwenye muziki?
Kitu kenye mimi sipendi kwenye muziki ni kama ugomvi na wasanii wengine, like wasanii wengine hawaimbi kwa kutoboa, wanaimba wako nafuatilia tu mtu hivyo, au wanajionesha kama wao ndo yani.
Yani tuseme yani haupendi wasanii wana copy songs.
Yeah. Copy.
au wenye wanataka competition, yani mashindano hivi.
Sasa kwani hawataki mashindano?
Hapana.
Ajua kama mashindano ndio nafahamu muziki unazongea mbele.
Yeah, najua kuna challenge zenye zinakuaga, lakini maybe kama performance hapo fresh, lakini mambo ya kutoa muziki huko naimbia mtu fulani fulani hivi, hapo sio vizuri.
Ah, okay, poa. Msanii gani huwezi kuchallenge naye?
Msanii siwezi kuchallenge naye.
Maana wa Syracuse tuko na wasanii wengi. Ukisikia ngoma zao ziko fresh kabisa, mnasema ah, kwa huyu msanii sio nikagusa kabisa.
Sio kusema siwezi kuchallenge naye. Yani mi nitajita mi, unajua mi ni mpambanaji, mi ni mpambanaji, yani hata kama na feli tu I wake up, yani na
Kwa hiyo hakuna msanii mwenye hawezi kuchallenge naye. Kila msanii anagonga yeye.
Hapana, sigonge, lakini najaribu, najua kujaribu ndo mashindano. Yani never give up again.
Right. Sasa ukishika simu, apps gani una open first?
My YouTube channel.
Yani ukiamuka tu unafika mu YouTube.
Yeah, naenda YouTube naangalia wasanii wapya kama wana drop nyimbo wanazisikiliza. Unajua ukisikia msanii mmoja mbili tatu hivi utapata gizi na we upate gizi ya kukomaa, utapata ndani manini nyingi like, yeah.
Yani unapata ndani my ideas. Ah, okay, safi kabisa. Sasa Rasta King ni nani kabisa?
Rasta King. Rasta King ni mimi msanii. Rasta King. Rasta King ni mimi msanii, ni mimi.
Yaani
Na maisha yenyewe au
kwa watu wenye hawakujui, unaweza kujitambulisha kama we ni yani tuseme Rasta, tuseme ni mtu mpole, mgombanaji, mtu wa fujo, yani mpenda watoto, yani mwenye mapenzi zake nini tu kama vile.
yeah. Yeah, kiukweli mimi ni mtu mwenye napambana na maisha, yani si give up. Mi napenda mafanikio yenye napambania, yani ni mafanikio yenye napambania, natoa jasho nayo. Yani.
Okay, poa. Msanii gani huwezi kusikiliza ngoma yake mpaka mwisho? Hapa Syracuse ukiangalia msanii anatoa ngoma, unaenda naangalia, ai ngoma yaisha hata ushatoa.
Hakuna sababu gizi nilikwambia kama like nasikiliza kila nyimbo za wasanii, yani ku build.
Okay, poa. Yani wewe unasikiza wasanii wote kabisa. Yani wewe una support wote.
Yeah, wote na support.
Okay, poa sana. Unaweza kufight kwa sababu ya mapenzi?
Hapana,
Kwa nini?
sababu ukifight kwani kugombania mapenzi na
Yeah. Why not? Kwani waamini mapenzi kama mapenzi ni kitu ya kupigania?
hapana.
Ukiniona mimi na mke wako utapigana na mimi?
Na mke wa hapana, siko mademu wengi. Kuna mabinti mengi hapo hapo, akitoka unaingia, yani namaanisha hivi like wadada wademu ni wengi, hauwezi pambania mapenzi. Ukigombania mapenzi yani we sio mwanaume.
Kwa hiyo wewe ni mwanamke.
Yeah, we ni mwanamke.
Okay, poa kabisa. Kitu gani hukipendi kwenye mapenzi?
Kitu gani sipendi kwenye mapenzi? Yeah. Yani Kama hiyo yenye umesema kama ugomvi hivi na mapenzi, yani kugombania mapenzi, hiyo ndo sitakaigi tena, yani kubeba.
Yani ikiwa kwenye mapenzi ya yani hawezi kugombania mapenzi mara ukitaka kile kitu.
Hakuna, juu tukiachana kesho na mwingine straight.
Yani wakawizi yani.
Yeah.
Okay, poa kabisa. Kitu gani hukipendi kwenye muziki?
Kitu gani sikipendi kwenye muziki?
Oh, yeah, I think ndio swali kwa kuuliza. Yeah, nilikuwa kuuliza na kitu gani hukipendi kwenye simu?
Kwenye simu?
Yani ukiangalia simu naangalia ni kama vile hii kitu kuna kitu kwenye simu sikipendi kabisa.
Hakuna. Hakuna.
Yani unapenda kila kitu kwenye simu.
Yeah.
Safi kabisa. Yani unapenda penda tu. Nitajia aina ya vitu vitatu ukitoka lazima uwe navyo.
Yani drip, simu na gari. Hivyo vitu labda uwe navyo.
Kwa hiyo ukikuwa na drip unatoka fresh kabisa, umependeza nini?
Yeah, hapo utakula peace kama msanii, wasanii wenzako wanakuangalia watasema najitahidi. Ana push push.
Poa kabisa. Yaani wewe ni madrip na ku drive.
Yeah, so uwe for example uwe msanii uvae ile kama manguo kama za wapachanga ndo wenye wanaita kama vikumanyoko hivyo, utapita hapo naye atakupea saluti.
Okay, poa kabisa. Kitu gani huwezi kukifanya ukiwa na mke wako ila sorry. Kitu gani huwezi kukifanya, yani hauwezi kabisa kukifanya kama uko na girlfriend wako ama mke wako, lakini unaweza ukakifanya kama girlfriend wako ama mke wako hayupo?
Kitu kenye naweza fanya ni yani hakuna, hakuna kitu kenye naweza fanya.
Lazima pakuwe kitu, maana hautaniambia mke wako hayupo afu unashinda kuangalia nyashi. Mke wako akikuwa yuko sasa, si ile kitu naweza kaangalia mke wangu anazingua. Hakuna kabisa.
Nyashi hazo unaweza kuangalia tena, wademu ni wengi mjini, unajua labda waangalie hata uwe hauna mke au uwe una mke, lakini hiyo tabasamu inakuaga.
Okay kabisa. Unaendesha gari ya aina gani?
Chrysler.
Chrysler?
Yeah, Chrysler.
Mwaka gani?
2000.
2000?
Yeah.
Okay, poa kabisa. Kitu gani hukipendi kwa mashabiki zako? Yaani kwa fans, kitu gani hukipendi kwa mafans zako?
Yani hawatupushe, hawatusapoti sana, yani tuki release muziki inabidi yani mtu afanye like arudilia hiyo swali.
Kitu gani hukipendi kwenye fans zako? Yaani mashabiki, unaangalia mashabiki sasa, nataka kitu kikala, lakini mashabiki hawasemi kitu chochote, hawacomment, hawalike nini vitu kama vile, alafu hawasupport. Kitu gani hukipendi kwenye mafans zako? Yaani kitu gani unaangalia kwenye muziki wako unasema mafans wanazingua?
Hakuna kitu kenye sipendi, kenye tu nachukia. Yani ukisema kuchukia kwa mashabiki hakuna hata kimoja. Hakuna. Sababu mashabiki wako au ndo wanachagua kitu kenye wanapenda. Ukiposti nyimbo inabidi haitaona na haiko kila watu wote wataiangalia au watailike, wataipenda. Kuna kulike na kudislike.
Safi kabisa. Haya, hiyo ndio ilikuwa maswali ma 13 nilikuwa nayo ambayo ni watu walikuwa wanatarajia kusikia kabisa. I hope you guys get the answers. Kuna kitu ulikuwa unataka kuambia mafans?
Yeah. So guys, wait, in 2 weeks I'm releasing another song.
Is wanaita Singeli. Karibuni sana wafans wangu, mushare, likes and comment and subscribers, subscribe.
All right. Yo guys,
Name is Rasta King.
Yani the only aka the Rasta King.
Rasta King.
Ukisikia mwingine Rasta King, that's fake. Kwa hiyo guys, I want you guys to stay alert, stay tuned and musubirie hii 2 weeks. Amesema umesema 2 weeks, right?
2 weeks.
Yeah, in 2 weeks kuna Singeli song is coming. Inaitwaje?
Inaitwa Mapenzi ya Mjini.
Unasikia? Yani wenye mapenzi zenu ewa. Kwa hiyo muwe tayari, maana wanawaletea story ya mapenzi ili kesho mwalimu mnafanyaje, au sio? Kesho mkipigwa ale mapenzi ni mabaya na, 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 na. Yani mko tayari kabisa, maana the story is what it is. Most alert. Ciao. Bye. Karibu tena kwenye Tupo Gate. Karibu I mean, again soon tutawaletea tena, yani mko mna drop tu majina tu hapo za wasanii wa Syracuse ama masiti mbalimbali, we don't mind. Mtoa sasa, tunataka uko kwenye gate ya msanii fulani, eba tutadema kabisa. Very soon tomorrow tena tutakuwa na interview na wengine wasanii mbalimbali. Maana unajua kwa right now kuna wasanii wanagonga ngoma hizi masiku. Tusisahau Mupole, tusisahau wakina Loja, tusisahau wakina Rasta King, tusisahau wakina Gabi Boy. Hata kama Gabi Boy amezima zima siku bana, haina shida. Yaani ni lazima tumurukie turukie kwenye gate yake tukaulize, bo vipi, kwani umezima kimekwaje? Haya, poa. Ewane, next time hatuwezi kuwaambia who's the next, but mwenye mtataya the next person mwenye atakuwa kwenye Tupo Gate ili kesho tumpige naye interview ili mjue maswali mnataka kuuliza. Ewane, msahau mwende kwenye Instagram Tupo Gate mkauliza maswali yote mnajisikia na mtayapata. Sal, bye.